Jina naitwa Jeremia Sendwei Laiza, ni katibu wa Laigwanani. Tuko kwenye banda la Wamaasai. Historia fupi ya Wamaasai, tumetokea Cairo, mji mkuu wa Egypti, tukapitia Sudan, tukaja Ethiopia, Kenya na Tanzania. Bibi yetu imetoka huko alikotoka kaja kafia eneo la Donyomorwa. Ndio maana ni eneo na la ibada maalum ambao Wamaasai wanaenda kusekea pale na kusafisha vijana. Na historia ya Wamaasai ni wafugaji mifugo na mbuzi. Ni wanahamahama kutafuta malisho ya mifugo na maji. Wanatumia vitu kama hivi kuhamisha na kuhifadhia mavazi yao. Wakina mama wanafaa wakati wa matukio kama wakati wa sherehe, kupokea malaiboni na madawa magome ya miti ilikuwa tunatumia sogonoi, orkwanyel kuosha vigo kwa watoto na watu wakubwa, ni ngezi natengenezewa pia pombe za asili na hatimaye inatumia maziwa na kwa magonjwa homa mbalimbali, na hatimaye na dawa nyingine hii kusaidia kuosha damu na hatimaye pia na kufanya at least kidogo hata mambo yaendelee. Na hizi ni vitu ambavyo pengine inatumika kwa wakina mama na vijana. Tunatumia damu ya ng'ombe, tunapiga, hii ni mshale ambao tunapiga ng'ombe akiwa hai, tunachukua lita 1 na pewa kina mama akijifungua kwa ajili ya kuongezea joto na kumpa chaguo apate maziwa kwa ajili ya mtoto na kinga. Sisi tuna imani hiyo. Wale wanaweka maziwa mgando, kuna maziwa mgando huku. Na hii ni maziwa fresh. Chakula yao kingine ndio haya hapa. Tunatumia vikombe kama haya kunywa nayo. Yako huko akina mama anatumia kukamulia mifugo. Hii ni asali ambayo wazee wanatengeneza. Wanaenda kulina asali, wanatengeneza na dawa ya ngezi na orkonyel kuosha, na hatimaye pia kuna madawa mengine ya kusaidia ambao wamebuni wazee wetu. Hii ni dawa asili ilikuwa inatumika. Ni nyama ambayo imechanganywa na mafuta. Haya hapa. Sasa ndio chakula chao kikuu ambao wanakula wazee na hatimaye kina mama wakongwe na hata vijana. Wanaenda sehemu inaitwa Orpul kwenda angalau kuimarisha maisha yao, na mpaka sasa wanaendelea. Na hizi ni vitu ambavyo walikuwa wanatumia kwa asili kuitengeneza kama sahani, vipekesho. Mheshimiwa, tunasema karibu sana, uendelee kudumisha utamaduni wetu, isipotee, tusinyang'anywe na utandawazi. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.